Hapo ndio unakuwa bingwa. Hivi sasa tunayo nafasi kubwa ya kuwa mabingwa, lakini hatujaridhika mpaka pale ambapo tutakuwa tumefikisha points ambazo timu nyingine haziwezi kufikiwa. Hivyo ni waase wachezaji, benchi la ufundi, na tujiase sisi wenyewe viongozi, wanachama na washabiki wetu. Yanga bado haijawa bingwa wa msimu wa 2022 mpaka pale tutakapofikisha points ambazo timu nyingine zote 15 hazitaweza kuzifikia. Kwa hiyo bado tuendelee kupambana kutafuta points tatu kwa juhudi na kwa nidhamu kubwa. Tunaweza kuwa tunatamba kwamba msimu huu ni wetu, lakini ili uwe wetu ni lazima tuhakikishe kwamba tumefikisha points ambazo timu nyingine haziwezi kufikia. Tunakwenda kucheza mechi tukitoa respect kwa wapinzani wetu. Kwanza kama mabingwa watetezi wa ligi kuu, lakini la pili wametoka kucheza mashindano ya Afrika, wenyewe wanaita Afrika, lakini yale ni mashindano ya shirikisho. Jana kwa bahati mbaya kwao wametolewa, tutoe hiyo heshima. Lakini licha ya kwamba ni mabingwa wanaotetea taji lao, pia ni club kubwa kama ilivyo Yanga. Kwa hiyo ni mechi ya timu kubwa za Afrika Mashariki. Inatosha kwa hayo, tutoe respect. Hatuwezi kwenda kuzungumza vitu vya kuwadharau wapinzani wetu tunapokuwa katika vikao serious kama hivi. Unaweza ukasema huko mitandaoni, lakini when it comes to address public, lazima tuonyeshe Yanga ni klabu ya aina gani na tuna lugha za aina gani, na hatuendi kwenye huo mchezo kudharau, hata kama tunaongozwa kwa points 13. Wachezaji wetu na benchi la ufundi wanajua ni mechi ambayo wanayanga wanahitaji ushindi. Kwa lazima tucheze kwa nidhamu kubwa, lazima tucheze kwa maarifa makubwa, tusiwadharau wapinzani wetu. Wanao wachezaji wana experience, wanao wachezaji ambao wana ubora wa kucheza mechi kubwa. Sisi tunajua hilo. No matter hivi sasa sisi tuna timu nzuri zaidi ndani ya pitch kuliko wao, lakini haitoshi kwenda kucheza hii mechi tukiwa tunawadharau. Mpira ni mchezo unaohitaji heshima ya kauli kwanza. Ukiwa unatoa heshima kwa mpinzani wako kabla ya mechi, baada ya matokeo ukishinda, unakuwa na legitimacy ya kutamba. Natoa elimu hii bure, naandika, narudia. Ukiwa unatoa respect kabla ya mchezo kwa opponent wako, unakuwa na moral authority ya kutamba baada ya dakika 90. Sawa? Take note. Lakini Young Africans, msimu huu tunalo jambo mahsus tumelikusudia. La kwanza ni kushinda taji la ligi kuu, na ili ushinde taji la ligi kuu Lazima ushinde mechi ngumu, nyepesi, mechi nzito, mechi kubwa, lazima. Tumeprove hilo. Ile mechi ya juzi na Namungo. Namungo na Yanga katika mechi tano ambazo Namungo yuko Premier League, Yanga hajaweza kumfunga, lakini juzi kwa sababu ya msimu mahsusi tumevunja mwiko. Azam kwa miaka mingi hatujawafunga back to back. Mwaka huu tumepiga back to back. Uwanja wa Mkwakwani ulikuwa mgumu sana kwetu kwa miaka mingi, tumepasua pale goli mbili tumewapa. Hatujashinda ngao ya jamii kwa misimu minne. Mwaka huu tumewapasua Simba. Yote kuonyesha huu ni mwaka maalum na ni msimu mahsus kwa Young Africans. Ukiacha msimu wa 1982 ambao Pan African walishinda ubingwa, misimu mingine ya namba mbili sina sawasawa kumbukumbu ya 2002, lakini 72 Yanga alishinda, 92 alishinda ubingwa Mainland, 2012 walishinda wenzetu, 2022 tunarudi kushinda taji letu la 28 insha Allah. Wiki hii tutafanya promotion ya mechi. Bahati mbaya sana, kipo kikundi maalum kinaweza kudhani mechi hii haihitaji promotion, inajiuza. Sisi wengine tuna experience na hizi mechi. Sisi hatufanyi promotion tu kuuza mechi, tunafanya promotion ya kuuza na bidhaa zetu. Bidhaa ni pamoja na fan engagement, bidhaa ni pamoja na kuuza kadi za kidijitali, ni pamoja na jezi, lakini kuwaweka sokoni wachezaji waonyeshe ubora wao, ni lazima tuitangaze hii mechi. Rafiki yangu mmoja juzi kaandika, kuna rafiki yangu mmoja kaandika juzi hapo, kuna mtu anaongea hii press please, natoa na elimu, sizungumzi tu na public eh? Elimu ikitolewa mashehe wakiwa wanadarisisha, hapatikiwi mtu mwingine aseme haramu eh? Sawa. Na mtu kaandika, tunataka tuone style mtakayotumia kwenye press, kwenye promotion. Style yetu ni very simple. Mimi na rafiki yangu hapa, ndugu yangu my colleague, tutakwenda kwenye media tour, kwa maana tutafanya media tour, tutakuja kwenu, tutazungumza, tutataja viingilio, tutataja promotion, itapita PA gari, kwa maana itakuwa inatangaza, inauza na jezi, inauza na tickets. Bahati mbaya sana hamna miongoni mwetu atakayerukia fuso. Huyu mtu amevaa suti yake, safari suti, huwezi kuna kumvalisha kumpandisha fuso akawa ana katika katika, haiwezekani, ni upuuzi utakuwa. Yanga ni kubwa sana, hatuwezi kufanya vitu vya ovyo ovyo, hatuwezi kudandia matreni kisa kwenda kufanya promotion, baadaye tukavunja viuno, tukavunja miguu, faida gani? Wala hatuwezi kufanya kazi ya kwenda kupiga piga misele mitaa yote. Hiyo kazi kuna watu maalum wanalipwa kwa kazi hiyo, sisi tunalipwa kwa kazi nyingine, tumegawana malipo. Tuwezi kwa mpaka kazi za watu wengine tufanye sie, itakuwa ni roho mbaya, hatuhusiki.
Style ni hii, tutatumia social media effectively, tutakwenda kwenye vituo vyenu vya TV, radio kusema, account za Yanga zitapush. Tutaweka na centers za kuuza jezi na tickets kurahisisha, lakini pia tumeomba wenzetu wa Ncard leo wanaanza kuuza ticket. Tumekusudia tuwe na over 2/3 ya washabiki wa Yanga kwenye ule mchezo, ndio target. Tunajua wenzetu wako demoralized, wako down, wengi watasusa. Wakisusa sisi tutakula, ingawa tungependa nao waje. Tunakusudia katika wiki hii pamoja na mambo mengine kutoa zawadi tofauti tofauti kwa washabiki, ikiwemo zawadi ya kiingilio cha shilingi 5,000 sambamba na jezi. Kuna promotion maalum ya jezi mpya ya Yanga tumeishusha, itauzwa shilingi 25,000. Yaani unatoa 25,000 unapata jezi na tiketi ya mzunguko, au unatoa 15,000 unapata tiketi ya mzunguko na jezi ya msimu wa 2021-22. Sorry, 2021. Kwa hiyo kutakuwa na punguzo maalum kwa kiingilio cha mzunguko, kwa maana ya kutoa jezi za msimu huu na msimu uliopita.